Ladies and gentlemen.
What you're about to experience is a brand new vibe.
Test, test.
World, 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 world. This is Willy M.
Mambo Mseto.
Tuva.
Check it out.
Call me
Willy M. Tuva.
Radio Citizen number 1.
Mseto
Yeah, unasikiliza hits za Afrika Mashariki, ngoma ambayo imetoka ni kazi ambayo imefanywa na L Jay Masaai ambaye leo niko naye katika Mambo Mseto Live, tunawakilisha muziki wa Afrika Mashariki. Yeah, huyu sio msanii mgeni kwenye Mambo Mseto na ni mara mob tu umepata kumsikiliza, ngoma zake zinafanya vizuri sana. L Jay Masaai, karibu sana kwenye show.
Asante sana.
Najua imekuwa muda sana tangu watu wakusikilize.
Bana.
Bwana. So unaweza ukawaambia baadhi ya vitu ambavyo umekuwa ukivishughulikia.
I think ngoma mpya Maleji imekuwa on air.
Aha. Mhm.
Thanks mzazi kwa kusupport hiyo kazi.
Yeah.
Yes, kuna projects nyingi nyingi ambazo nimekuwa nikifanya.
Yeah.
Na I guess acha tuombe Mungu vitu zikuwe better than last year, au sio?
Okay.
Yeah.
Hongera sana kwa sababu nafahamu umeteuliwa katika tuzo za Groove.
Yes.
Hebu waambie tu kwamba upo kwenye categories gani na gani.
Groove Awards. Groove Awards 2015 nimetolewa kwa category ya Male Artist of the Year.
Mhm.
Male Artist of the Year na Rift Counties Song of the Year ambapo ni Maleji, hiyo wimbo unaitwa Maleji.
Aha. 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 Aha.
Yes.
Okay. Tukizungumza kuhusiana na kuteuliwa kwako katika kategoria ya msanii bora wa kiume, unashindana na kina nani?
Yeah. Nashindana na nani? Bahati, Willy Paul, Pitson, Hope Kid, Pastor Musembi.
Aha. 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 Okay. Unafikiri kwamba kuna wasanii wengi ambao wanafanya, najua kwamba wanafanya muziki wa gospel, wanatukuza wasanii kama wewe, lakini labda hawakuingia katika ile category.
Yeah.
Wewe unafikiri kitu gani ambacho kimekufanya stand out ndio uweze kuhusishwa kwenye hiyo category?
Nadhani my hard work. Mi naamini kwamba najituma sana, yani nafanya kazi sana.
Mm.
Last year niliwin hiyo Groove Awards New Artist of the Year na pamoja na Rift Valley Song of the Year, na nilikuwa pia nimenominatiwa kwa Collab of the Year ambapo hiyo siku win.
Mm. Mhm. Mm. Mm.
So na believe, unajua mimi nasemanga hivi, lazima ni work hard ndio niweze kuonyeshana yani kile kitu ambacho niko nayo, unajua, kwa sababu kuna watu wengi wana talanta lakini lazima, like, you have to stand out so that people notice you, unaelewa?
Mm. Yeah. Very true.
Yes.
Okay, sasa katika kustand out kwako, unafanya muziki ambapo mara nyingi huwa unaimba kwa kilugha yani, eh? Ambapo ni katika lugha ya Kimaasai.
Kimasai.
Unajua?
Yes.
Hii bila shaka inakufanya ustand out. Ushai kujiuliza labda kwa labda mtu ambaye labda haelewi Kimaasai anapata vipi ujumbe wako?
Na believe music is a language that ni international language, acha niseme hivyo, because si lazima uelewe. Pia mimi mwenyewe kuna muziki nasikiza za nje ambazo sielewi lugha, unaelewa, lakini bado napata ile muziki inanifurahisha, inanibamba, unaelewa?
Yeah. Yeah, very true.
Yeah, so na believe as much as najaribu kuweka Kiswahili kidogo kwa verses zangu, but I think message ina get there, inafika.
Very true. Yeah. Okay. Kwa hivyo ujumbe wako sio kwamba wewe umetarget tu jamii ya Wamasai peke yake.
Yes. Amna.
Napenda swaga zako, napenda jinsi ambavyo unavaa.
Asante sana.
Huyu ni msanii ambaye ukimuona hivi yani anajieleza kwamba yeye yani ni L Jay Masaai. He's one of the best, ndo kama ulivyosikia ameweza kushinda tuzo katika tuzo za Groove, yani hizo tuzo za Groove, na ameweza kupata uteuzi tena katika category tofauti.
Yeah.
So tunarudi tena na yeye, DJ Flash anakuja kupatia mix, kwa hivyo jiandae kuweza kusikia zaidi kutoka kwake, ila pia tunaingia kwenye mitaa kuweza kusikia mitaani kunani. Tunaungana moja kwa moja na D Mike aweze kutufahamisha yale ambayo yamejiri kwenye mitaa. Okay, mazee, ukisikiza hizo hits unajua ni Mambo Mseto ambayo ina tamba Afrika Mashariki kama kawaida. Hits za Afrika Mashariki hapa na nyumbani tunaiunganisha Kenya, Uganda na Tanzania. Tunakupatia mziki ambao ni kwetu, mziki wa kwetu. Unapata nafasi ya kuweza kuwafahamu wasanii ambao unawapenda, wasanii wa Afrika Mashariki. Unapata habari, top stories. Leo tutakuwa tunapata story toka nchini Tanzania katika stories za Bongo, na Millard Ayo atakuwa anakueleza mambo kadhaa. Unajua kwa muda msanii Diamond Platnumz wamekuwa kama hawapatani vile na Bob Junior. Unajua Bob Junior ndio aliyechangia kumtoa Diamond Platnumz, unajua eh? Lakini alitoka kwenye ile lebo yake, alafu na kama ambao kuna kama tofauti hivi. Yaani ilisemekana kwa muda mrefu sana kwamba kuna beef kati ya Diamond na msanii Bob Junior. But sasa hivi yani kuna mambo yamebadilika kidogo. Kuna issue ambayo utapata kuisikiliza katika stories za Bongo ambayo Millard Ayo atakuwa anaiangazia anaposema na Bob Junior. Vile vile Zari White Party ilifanyika weekendi moja imepita, eh? Yeah, last weekend ilikuwa ni Zari White Party.
Huda ni mshikaji, naweza kusema kwamba ni mtu ambaye anategemewa kwa karibu sana na Zari, kwa sababu wakati ule ambao alikuwa na white party yake hapa alimwalika Zari, but kwa nini haku attend ile white party ya Zari na Diamond? Unajua, so Huda atakuwa anaelezea hiyo pia kwenye stori za Bongo na Millard Ayo muda sio mrefu. Kwa sasa hivi tuko naye live L Jay Masaai, msanii ambaye kiukweli ana uwezo mkubwa sana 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 sana.
Yeah. Asante.
Unajua wasanii wanafanya vitu vingi tofauti, wewe naona kwamba umeamua kujiweka tofauti.
Kabisa.
Katika industry ya muziki huu wa kutukuza Mwenyezi Mungu, najua kwamba kunazo changamoto ambazo unapitia. Nitajie tatu.
Changamoto ya kwanza nadhani ni ile kupata nafasi ya kushowcase, unaelewa? Kupata nafasi ya shows, kupata nafasi ya airplay on radio and TV, unaelewa? Changamoto ya pili ni kwamba I think gospel artist wanajajiwa sana. Unaelewa? I think gospel artists wanajajiwa sana, so ina maana ukiandika wimbo inabidi unakuwa makini sana kwa zile lyrics ambayo unaandika, maana kuna mahali hata unaweza taja tu jina mpenzi, hilo tu jina likafanya ikakuwa yani gumzo.
Gumzo.
Nadhani hizo ndio changamoto kubwa.
Okay. Anasema kwamba wasanii wa gospel huwa wanamulikwa sana. Yaani mtu ambaye wanamulikwa sana ni wasanii wa gospel kuliko wasanii wa secular.
Sana.
Unajua eh? Umetaja kuhusiana na content ambayo mnaimba inabidi uwe makini zaidi. Wewe unafikiri ni kitu gani ambacho mara nyingi kinaweza pelekea mtu akujudge wrongly kama msanii wa gospel?
For me I think ni watu wana misunderstand. I don't think any gospel artist in his right mind anaweza andika content ambaye si gospel. Tunaelewana? Kwa hivyo I think ni watu wana misunderstand.
Aha. Sio mara moja umesikia watu wakijitokeza wakisema kwamba wasanii kadhaa wa gospel siku hizi, especially kizazi kipya, they don't focus on God more, yani haikai muziki ambao wanatoa ni more of secular than gospel. What do you have to say about the same?
I think kila mtu, I think first of all God ndiye anafaa kuwa judge. Sio mtu, unaelewa? You cannot, kama mimi tu hivyo siwezi kujudge kwa kazi ambayo unafanya, unaelewa? God should be the judge. And I believe kila msanii anajijua kivyake, kiroho na pia spiritually, unaelewa? So I think mi naweza ambia artists to let's work hard to keep sana the Bible side of gospel music rather than ku settle on the entertainment side of it.
Okay.
Unaelewa?
Najua kwamba wewe umejitahidi sana kuhakikisha kwamba sijasikia mtu akitoa kashfa yoyote kukuhusu.
Bado.
Bado ukisema bado inamaanisha okay, sijasikia kashfa yoyote ambayo inakuhusisha.
Haiwezekani.
DJ Flash, najua ni DJ Flash pia ni shabiki mkubwa sana wa L Jay Masaai. Yaani ni kitu kimoja ambacho huwa ashaisema tu mara kadhaa, ni ashaisema hey, LJ wasanii wanafanya gospel ndio, but LJ labda DJ Flash unaweza ukasema nini, unaweza sema nini kuhusiana na huyo msanii?
Nashukuru sana. Thank you. Big up.
Yaani unafikiri ni kitu gani ambacho kinamfanya awe amazing jinsi ambavyo alivyo amazing?
Yaani mimi namuona anaelewa kwenye ametoka.
Anaelewa kule ambapo ametoka.
Yeah, anajua nini anafanya sasa. Ukiona anazingatia kimasai Masai hivi, anajitangaza.
Aha, anatangaza tamaduni.
Asante.
Okay, sasa hicho ni kitu ambacho kinamfanya LJ aweze kuwa tofauti. Nataka LJ pia unizungumzie kitu kimoja. Umezungumza kuhusiana na wasanii wa gospel kwamba wanakuwa judged sana. Niambie vitu ambavyo wewe unajitahidi kuvifanya. Najua kwamba wewe kama kijana pia kuna changamoto unazozipitia, kama vile kuna expectations ambazo watu wanazo, kuna temptations.
Yeah.
Nitajie temptations zingine tatu ambazo huwa zinakuathiri sana, lakini kwa nguvu za Mwenyezi Mungu unazishinda kabisa.
Leo unadai kunianika.
Haina tabu. Taja temptations tatu. Ya kwanza.
I think temptation ya kwanza, ile the part of hiyo fame inaleta, the first one inaweza sema ni madem. Unapata mademu wanatutafuta sana ama wanataka uhusiano na sisi sana. That's one thing.
Alafu unaelezea pia jinsi ambavyo sasa unapambana na hiyo issue.
Mimi kama mimi I flee, natoka mbio.
Unaepa mademu.
Na hepa kabisa.
Hauwaambii au wakaribishi kuwahubiria.
If it's not about music ama about the word of God ama yani urafiki wa kawaida, no, na hepa kabisa.
Ushaipata situation yoyote demu akajitokeza na akapiga hatua za ajabu ajabu kidogo
Mara mingi sana. Mara mingi, hata kuna wakati mmoja nikatupiwa bra kwenye stage.
Hey. Ukareact vipi?
Na mimi ni gospel artist. Amna, nilirusha tu chini nikaendelea na wimbo.
Okay, hiyo ni changamoto moja. Sasa tukizungumza kuhusu hiyo changamoto, uko na girlfriend?
No, bado. Mimi bado I think na concentrate na career yangu kwanza. I think time ya hiyo itakuja.
Okay, wakati ambapo changamoto kama hiyo ya temptations zinapotokea, yani ya kwamba unataka unakuta kwamba yani ipo hiyo, wewe unafanya vipi wakati ambapo yani unakuta kwamba yani hisia zinaleta kidogo, zinakuamsha amsha, zinakufanya unachangamka, unasema kwa nini siwe na girlfriend? How do you deal with that?
I think kenye nafanyanga, I keep myself busy with other things, unaelewa? Kwa muda, kwa as in most of the time najipata niko studio, najifanya tu niko busy, sina time hata ya kuwazia vitu kama hivyo, unaelewa?
Okay.
Yeah.
So temptation ya kwanza ni madem. Nitajie nyingine moja tu angalau alafu tutamaliza.
I think tumekuwa tukivutwa sana na hype ya hiyo kwa famous, unaelewa? So kuna temptation ambayo imekam saizi personally for me. Napata invitation mingi sana kuperform kwenye club, kuentertain, unaelewa? Not of which it's ni naweza sema ni kitu ambaye niekeaje sasa? Inaweza leta gumzo yani, unaelewa?
Okay. Haya basi, nafikiri umemsikia vizuri kama alivyojielezea, kama alivyoelezea temptation ambazo zinampata. Tunakuja na stories za bongo, lakini pia kuna kazi mpya ambayo ameifanya, kazi ambayo inaitwaje kazi yako mbichi?
Maleji.
Maaleji. Inamaanishaje maaleji?
Maleji inamaanisha usidanganyike.
Usidanganyike. Sasa usidanganyike rafiki yangu. Tunakuja na maaleji baada ya hapo, alafu tutakuwa tunakuja na stories za bongo. Hot stories toka nchini Tanzania na Millard Ayo utakuwa unazipata hapa hapa kwenye Mambo Mseto, kwa hivyo usiondoke. L Jay Masaai, ningependa uchukue nafasi kusema na fans wako. Kwanza wapatie kodi ya kukupigia kura. Wanatakiwa wafanyeje? Mtu akitaka kupigia kura kwenye Groove Awards?
Unajua tusha win Male Artist of the Year. But sasa nataka wa confirm.
Yeah.
Nataka wa SMS the word groove, yani GROOVE, alafu space 1C, unatuma kwa 811. Na 811.
Hivyo tu 811.
Narudia, SMS the word groove space 1C to 811. That's to vote for L Jay Masaai, Male Artist of the Year.
Aha. Okay.
Vile vile to vote for Male G, Rift County Song of the Year, unatuma the word groove 18E to 811.
Rudia?
Groove 18E to 811.
Okay.
Yeah.
Nafahamu umenigusia kwamba kuna unapiga Groove Tour, kuna mahali mnaenda.
Last week Sunday tulikuwa Eldoret Groove Tour. Ilikuwa noma sana.
Yeah.
So this Sunday tutakuwa Nakuru, Afraha Stadium kabisa.
Aha. Itakuwa ni noma sana.
Itakuwa noma from saa 7 hadi jioni.
Okay, so unamaliza kuambiaje mafans wako?
Wacha ni big up Team Dawo. This is ni familia yangu, Team Dawo Classic mazee.
Yeah.
Thank you for the support, for the love. Nawapenda sana for supporting L Jay Masaai. Hatutai disappoint, alafu tuweke God mbele, au sio?
That's what's up mtu wangu.
Yes.